Leo tutaenda kuingia kwenye maombi.
Ndio.
Ni maombi ambayo tuliambiwa kwamba tuyafanye, Mungu alihitaji tuyafanye, maombi ya madhabahu, kujiunganisha katika hii madhabahu. Kwa hiyo tutaenda kuangalia nguvu ya madhabahu kwanza, ili tuweze kujua kwamba tunajiunganisha unganishaje na kwa nini kwenye madhabahu.
Na Amina. Amen.
Lakini kabla ya yote tujue kwanza madhabahu ni kitu gani.
Ndio.
Madhabahu ni mahali ambapo ibada hufanyika mahali hapo, ambapo katika madhabahu hapo sadaka hutolewa. Kuna aina mbili za madhabahu. Kuna madhabahu za kimungu, lakini pia kuna madhabahu za kimapepo. Ziko mbili tu kila mahali. Ziko mbili, ni za kimapepo na madhabahu ya Mungu. Na zote zinafanya kazi, isipokuwa kila moja ina namna yake ya kufanya kazi kwa namna zake na kwa jinsi ilivyo. Madhabahu ili iweze kufanya kazi au iweze kuwa na nguvu, lazima au tuseme inahuishwa na sadaka. Sadaka inayotolewa kwenye madhabahu huiwezesha ile madhabahu kuweza kuwa na nguvu au kuweza kufanya kazi. Kama hakuna sadaka inayotolewa kwenye hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ni sawasawa na imelala, haitafanya kazi. Kwa hiyo madhabahu inakuwa na vitu vitatu vya muhimu. Cha kwanza madhabahu yenyewe ambayo imejengwa, lakini pia madhabahu ambayo itakuwa na msemaji wa hiyo madhabahu, lakini madhabahu pia itakuwa na sadaka, lakini pia nimetaja vitatu tayari, sijataja?
Bado moja.
Nimesema
Madhabahu kama jengo au mahali.
madhabahu iwe imejengwa, imetengenezwa mahali au mahali pametengwa kama madhabahu, lakini sadaka lazima kwenye hiyo madhabahu pawe panatolewa sadaka kwa ajili ya hiyo ibada, kwa ajili ya kujiunganisha na Mungu wa hapo mahali. Lakini pia ni lazima iwe na msemaji wa hiyo madhabahu. Madhabahu inaenda na vitu vitatu vitatu hivyo. Kwa maana hiyo, nini lengo la madhabahu? Madhabahu ni kwa ajili ya kuweza kukufanikisha wewe, ili ufanikiwe, yani watu wote duniani, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuongezeka, ili uweze kukaa vizuri, lazima uwe na madhabahu ambayo unatumika hapo. Lazima uwe na madhabahu yako ambako ni mahali pako pa kuweza kupeleka mahitaji yako na maombi yako. Vinginevyo hutaweza. Aidha uwe utumikie madhabahu ya kimungu au ya kimapepo. Lakini sasa madhabahu ya kipepo au ya kishetani, ndiyo utapata hizo baraka hapo, lakini sio baraka za kudumu. Ni baraka za muda na tena zina masharti. Ukikosea masharti, ina maana kwamba huwezi kupata hiyo baraka au itakufa, au hata we mwenyewe pia unaweza kufa, kwa sababu ni lazima zina masharti zake.
Yake.
Na ni kwamba katika kila madhabahu hizo za upande wa pili za kimapepo ni lazima zihuishwe kila wakati, tofauti na madhabahu ya Mungu. Mungu akisha kubariki kupitia madhabahu yake, hiyo baraka inakuwa ni ya moja kwa moja na wala haina tena masharti kwamba ni lazima uhuishe, uhuishe, uhuishe. Wale wa upande wa pili wanahuisha aidha kwa kutolea damu, wanachinja, wanaweza wakachinja wanyama au hata wakatoa sadaka za damu za watu. Kwa hiyo kuna masharti ambayo ni magumu na ni lazima wafanye. Ni lazima wafanye. Kwa hiyo wale ambao hawako kwenye madhabahu hizi za kimungu wako kwenye hizo madhabahu, na ni mahali ambapo panatengwa rasmi kwa ajili ya kufanyia hizo ibada. Hata katika hizi za kimungu ni lazima kuna mahali ambapo panakuwa pametengwa rasmi kwa ajili ya kufanyia hiyo ibada. Kwa maana hiyo kwenye madhabahu kuna ibada ambazo zinafanyika, aidha ni ya kimungu kama ni upande wa Mungu, na kama ni upande wa pili basi hizo za kimapepo. Mungu huwaga anapitisha baraka zake kwenye madhabahu. Anapokuahidi kukubariki, lazima pawe na madhabahu ambayo wewe baraka zako au zile ahadi zako zitapitia kwenye hiyo madhabahu. Lakini Mungu huwaga na yeye pia anapotaka kupitisha baraka zake kupitia kwenye madhabahu, na yeye pia ana masharti yake ambayo anaweza kukupa jinsi hiyo hiyo labda kama kuna unachotaka kufanya, hiyo sadaka kama ni sadaka au ni nini anataka utoe, maana lazima utoe sadaka. Anapokuambia kwamba nataka nikubariki kwa kitu fulani, lazima utolee sadaka hicho kitu ili uweze kukipata. Lakini yeye pia atakupa miongozo jinsi ambavyo utatakiwa kuitoa hiyo sadaka kwenye hiyo madhabahu. Tusome Mwanzo 15:7 hadi 10, tuone kuna siku Mungu alikuwa anataka kumbariki Abrahamu. Kwa maana hiyo, ili Abrahamu aweze kupata zile baraka, Mungu alimpa mwongozo jinsi ya kutoa hiyo sadaka. Sadaka haitolewi tu hivi hivi, lazima ina mwongozo wa jinsi au namna ambavyo utaitoa ili uweze kuipokea hiyo baraka au hicho ambacho Mungu amekuahidi kufanya. Mwanzo 15. Tusome kuanzia pale mstari wa 7 mpaka mstari wa 10.
Mwanzo Kutoka tena. Mwanzo 15.
Mwanzo 15:7 hadi 10.
Mwanzo nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo 15 mstari ule wa 7 anasema, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru la Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Mstari wa 8 akasema, E Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Mstari wa 9 akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Mstari wa 11.
Hapo hapo tu panatosha. Au soma mstari wa 11.
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikaangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Hapo hapo tu. Amen. Hapo nimetaka tuone kwamba Mungu akitaka kukubariki, zile baraka anazokupa anakupa na maelekezo jinsi ya kuweza kufanya ili uweze kupokea nini? Kuipokea hiyo baraka na jinsi staili ya kuweza kuitoa. Hapo tunaona Abrahamu anaambiwa kwamba Mungu alikuwa anataka kumbariki kwa kumpa nchi, kumpatia nchi ambayo ataenda kuitawala, ambapo katika hiyo nchi uzao wake utaenda kutokea hapo. Abrahamu kama tunavyojua kwamba yeye aliahidiwa kwamba atakuwa na uzao mkubwa, lakini kipindi hicho alikuwa hana mtoto hata mmoja. Kwa maana hiyo sasa Mungu alipomwambia kwamba nataka kukubariki, akasema sasa utanibariki, unanibarikije? Maana sina mtu atakayeweza kurithi zile baraka zangu. Lakini Mungu akamwambia kwamba nitakuahidi. Sasa hapo baada ya kuambiwa hivyo, Mungu akamwambia kwamba atengeneze madhabahu ambayo hiyo madhabahu atatoa sadaka hapo ili aweze kupokea nini? Kupokea zile baraka zake. Na kila alichomwambia, alimwahidi Alimtaka atoe sadaka tano za aina tano. Kwa maana hiyo kila sadaka aliyoitoa ilikuwa na maana. Kumbuka yule alikuwa anapewa nchi kuweza kuitawala pale kwenye kutawala ile nchi, ili na baraka zake zipitie hapo na uzao wake upitie hapo. Kwa hiyo akamwambia kwamba utatoa ndama. Ndama ina maana kwamba ni ng'ombe ambaye bado hajazaa, si ndio? Ina maana kwamba ni ng'ombe ambaye ni mdogo tena wa miaka 3, akimaanisha kwamba ile sadaka ya ndama itakapokuwa imetolewa pale kwenye madhabahu, ina maana kwamba ile itakuwa inawakilisha kwamba pale ambako ile nchi ambayo ameipewa kwamba yeye ndio atakuwa kama mwanzilishi wa mahali pale, mahali papya. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kipya, uzao utakao kuwepo mahali pale ni mpya. Ndio maana ya yule ndama mpya. Lakini akamwambia pia utoe mbuzi mke wa miaka 3, mbuzi wa kike wa miaka 3, ni mbuzi ambaye bado hajazaa, akimaanisha kwamba anataka mfundishe Abrahamu kwamba watu nitakao kuwa nimekupa, maana pale alipewa na mipaka ya ile nchi kuanzia mto wa Misri mpaka mto Frati, ile eneo la pale. Kwa hivyo watu hawa nitakao kuwa nimekupa nao watakuwa ni tofauti, watakuwa mfano kama mbuzi. Mbuzi ni ambaye sio mtulivu, si ndio? Anaweza kusikia, mbuzi anasikia sauti ya mchungaji wake, lakini hamfati mchungaji. Ina maana kwamba atakuwa na watu ambao watafanyaje? Watakuwa wanasikia sauti yake na wanajua kabisa kwamba kweli Abrahamu ana mambo ya kimungu na ni Mungu amemweka mahali hapa, lakini swala la kumfuata hakuna, ni kurukaruka tu, kukimbia huku na kule na kule na kule. Kwa maana hiyo Abrahamu aweze kujipanga jinsi atakavyoweza pia kuweza kukabiliana na wale watu, kuweza kuishi nao, wote ni wa kwake. Ni tofauti na kondoo. Lakini pia aliambiwa kondoo kwamba atapewa atoe kondoo. Kondoo anasikia sauti ya mchungaji wake na anamfuata mchungaji. Anaweza yule mchungaji akasimama mbele yake, akatembea mbele, na wale kondoo wakafanya nini? Wakamfuata. Lakini kwa Mungu kondoo anamaanisha kwamba ni sadaka ambayo ni kubwa, ni sadaka ya Isaka. Ni sadaka ya Isaka. Sadaka ya Isaka, Abrahamu alikuwa anamtoa mtoto, lakini Mungu akafanya nini? Akampa kondoo badala ya kumtoa yule mtoto. Kwa hiyo ni sadaka ambayo ni Mungu anaiheshimu sana, ni sadaka ambayo ni kubwa, na ndio maana wakati ule aliweza hata kumpa kondoo. Lakini pia akamwambia unitolee njiwa, unitolee sadaka ya njiwa. Huwa ni njiwa, sawa eh?
Njiwa.
Huwa ni njiwa. Njiwa Abrahamu alikuwa anaonyeshwa kwamba njiwa kwanza ana ishara ya upendo, lakini pia njiwa anaashiria ufumbuzi wa kitu. Kwa mfano kile kipindi cha Nuhu, njiwa alikuwa anatumwa atoke nje kuangalia kama maji yamefanya nini, yamekauka. Kwa hiyo njiwa ni mfumbuzi. Kwa hiyo ina maana kwamba Abrahamu alikuwa anapewa haki au roho ya ufumbuzi katika wale watu watakao kuweko nao, kwamba anaweza kuwa na roho ya ufumbuzi. Lakini pia akaambiwa atoe na nini? Mtoto wa njiwa. Kwa nini? Mtoto wa njiwa ni ishara ya mali. Kwa maana hiyo kwenye hiyo nchi Abrahamu atakuwa ni tajiri, atakuwa na mali, fedha, lulu na mali zingine nyingi atakuwa nazo. Sawa. Lakini sasa kwa huyo mtoto wa njiwa ni kwamba alikuwa anafundishwa kwamba unajua njiwa kwa jina lingine ndo anaitwa nini?
Huwa.
Huwa ni yule mkubwa, dume ile la njiwa. Lakini njiwa huyu mdogo ndo anaitwa pigeon, eh? Wazungu anaitwa pigeon. Si ndio eh? Anaitwa pigeon, ambako ni muunganiko wa majina mangapi?
Wauliza walimu.
Mawili. Pig, nguruwe, Alafu maneno yale ya mwisho pana ION, iron, ambako sasa ina maana kwamba hapo Mungu alitaka kumuonyesha Ibrahim kwamba hapo ajue jinsi ya kuishi, kwa maana kwamba ile iron kwa Mungu alikuwa anamaanisha fedha, lulu, time, muda, akimaanisha kwamba muda, nyakati njema, fedha, akimaanisha pia dhahabu, lulu, vitu vya thamani namna hiyo, kwamba utakuwa navyo.
Nguruwe.
Lakini kuna pig, kwamba usije, kuna watu ambao watakuwa na tabia kama za nani? Za pigi. Kwa hiyo mali zako, zile mali uangalie vizuri jinsi ya kuishi na wale watu. Utakapokuwa unatoa tu kila kilicho chako kwa watu wowote wowote tu pasipo kuangalia, ni mwanzo pia wa kuweza kufilisika au mali zako kufanya nini? Kuharibika. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa anamfundisha nini? Umakini. Umakini. Pale kwa mfano wa mbuzi, lakini hapa kuna nguruwe na mali. Kwa maana hiyo hata na sisi wakati nilipopewa haya maono ya hii ibada ya siku ya leo, niliambiwa kwamba tutoe kwenye madhabahu, tutakapokuwa tunajiunganisha na hii madhabahu, tutoe pesa ambayo ni noti, pesa imeandikwa fedha halali ya Tanzania. Hizi za koili hazijaandikwa. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba siku ya leo tutafute kila mmoja fedha ambayo itakuwa ni ya noti, haijalishi kwamba ni ya kiasi gani, ni kwa jinsi wewe utakapokuwa unaona umuhimu wa kujiunganisha kwenye madhabahu, kwamba unajiunganishaje, uthamani wa hii madhabahu tunapoenda kujiunganisha nayo. Kwa maana hiyo, kwa kutoa hii sadaka ya leo, Mungu alikuwa na sababu. Aliniambia ana sababu ambazo zinapelekea tufanye hili tendo la leo la kujiunganisha kwenye hii madhabahu, kwamba ana mpango wa kutubariki kifedha, kwa wote waliojiunganisha katika hii madhabahu. Ina maana kwamba kuanzia sasa, baada ya hili tendo utakaloenda kulifanya mahali hapa, amini kabisa ya kwamba Mungu anaenda kukubadilishia viwango vya kipato chako katika fedha. Lakini pia akasema kwamba kama vile ambavyo fedha zinaweza kufikia watu wengi, lakini pia na hii madhabahu itakuwa inafikia walio wengi. Lakini pia akasema kwamba wewe utaongezeka katika hali zote, katika maono yako, katika afya yako, katika uchumi wako na kadhalika. Kila jambo lako kuanzia sasa ana mpango wa kukupandisha katika ngazi zingine mpya. Lakini pia uonekane wa thamani mbele za watu. Ina maana kama kulikuwa na hali ya kuonekana kudharauliwa kwa kiasi fulani au kwa namna fulani, kuanzia sasa utaenda kuonekana wa thamani mbele za watu. Na kama kuna roho ya kuchukiwa ambayo inaambatana na wewe, itatoka. Utakuwa na roho ya kupendwa, utakuwa na roho ya kukubalika. Kama vile fedha inavyokubalika kila mahali, inavyopendwa, na wewe itakuwa ni hivyo hivyo. Lakini pia kupata kibali cha fursa mbalimbali. Kupata kibali cha fursa mbalimbali. Kuna wakati mwingine fursa zinaweza zikatokea, lakini wewe unakosa. Lakini Mungu ana mpango wa kukuwezesha kuanzia sasa. Utashangaa unaanza kupata fursa mbalimbali, na utashangaa unaanza kupiga hatua mbalimbali. Cha muhimu, songa mbele. Usisikilize maneno ya watu. Usisikilize kukatishwa tamaa na mtu yoyote.
Hata itokee kwamba kuna anayetokea kukukatisha tamaa kwa namna yoyote, wewe usikate tamaa. Alimradi umekwisha kujiunganisha mahali hapa ambapo Mungu ameweka ahadi na wewe, wewe songa mbele. Haijalishi mtu hata aseme kwamba umejiunganisha na madhabahu, yule mama si tunamjua, yule mama tunamjua. Hapana, wewe angalia kile ambacho Mungu anakutendea. Angalia Mungu anapoongea na wewe. Sasa maombi ya siku ya leo ni mafupi sana. Hatutaongea sana kwa kirefu kwa sababu kazi ambayo tunayo ni moja tu. Kwa hiyo tunaenda kuingia kwenye maombi. Maombi yatakuwa ni marefu kidogo, tutakuwa tunaongozana hapa, lakini itabidi tuwe na uvumilivu tu, sawa eh? Nitaenda kuwaongoza maombi haya. Tuende wote kusema kwa pamoja. Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako.
Yesu Kristo, ninakiri ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu Kristo, ninakiri ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Kuanzia sasa ninakukiri ya kwamba wewe
Kuanzia sasa ninakukiri ya kwamba wewe
ndiye njia na nuru ya maisha yangu.
ndiyo njia na nuru ya maisha yangu.
Amen.
Amen.
Basi sasa tunaingia kwenye maombi. Tutaenda kukemea roho ya mafatilizi katika maisha yetu. Kila mmoja akemee na kukataa. Kemea roho ya mafatilizi, maana hiyo ni roho ya uharibifu inayofuatilia watu kwa siri pasipo kujua. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakemea kila namna ya roho zote za mafatilizi katika maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo ninaharibu, ninateketeza.
Kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaharibu, ninakemea, ninavunja kila namna ya mafatilio katika maisha yangu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaondoa sasa,
Endelea kuvunja ramli na vioo vya wachawi vinavyomulika maono yako na uchumi wako.
tunaondoa kwa damu ya Yesu Kristo, tunaondoa kwa damu ya Yesu Kristo roho za ufuatilizi, roho za kufuatiliwa na mapepo na majini na ufalme wa giza, tunaondoa sasa kwenye maisha yetu, tunaondoa kwa damu ya Yesu, tunaondoa kwa damu ya Yesu, tunaondoa kwa damu ya Yesu roho ya kufuatiliwa na ufalme wa giza, kufuatiliwa na wachawi, tunaondoa sasa kwa jina la Yesu.
Rabasaka, katika jina la Yesu Kristo ninaenda kuvunja kila namna ya ramani, kila namna ya ramli ambazo zinamulika maisha yangu kwa ajili ya kuleta uharibifu. Katika jina la Yesu Kristo ninaondoa kila namna ya mafatilio ya wachawi. Katika jina la Yesu ninaharibu giza, nguvu za giza, majini, mapepo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninaharibu mafatilio ya namna yoyote katika uchumi wangu, katika maono yangu, katika afya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakemea kila roho zote zinazokufuatilia katika uchumi wako, katika maisha yako, katika afya yako, katika maono yako, katika mipango yako, kwa jina la Yesu ninaharibu, ninateketeza, ninafuta kwa damu ya Yesu.
Tunaondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Katika uchumi tunaondoa kwa jina la Yesu, katika afya tunaondoa kwa jina la Yesu, kwenye mipango yetu tunaondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kuanzia siku ya leo hizo roho zikakome na kuharibika katika jina la Yesu Kristo. Vunja madhabahu zilizoshikilia au kufuatilia jina lako. Karabasika, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Kila namna ya madhabahu za kichawi zilizokamatia majina, ninaenda kuvunja, ninaharibu, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila madhabahu iliyokamata maisha yetu, iliyokamata maisha yangu, iliyokamata familia yangu, iliyokamata ndoa yangu, iliyokamata uchumi wangu, kila madhabahu iliyosimama na kushikilia maisha yetu, kuanzia sasa tunajiondoa huko kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila namna ya madhabahu hizo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Madhabahu zote za kichawi ambazo zimeenda
Tunajitenga sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo,
kunishikilia kwa kufuatilia kwa majina, ninaharibu, ninavunja, ninateketeza katika jina la Yesu. Kila namna ya madhabahu zinazofuatilia jina lako ninaenda kuzivunja katika jina la Yesu, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa wale wenye ndoa au mahusiano, kemea roho inayofuatilia ili kuweza kuharibu na kuvunja ndoa katika jina la Yesu.
Roho za faraka katika mahusiano, katika ndoa, tunaondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Kila namna ya madhabahu na
Roho Ya matengano tunaondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndoa na mahusiano kwa jina la Yesu Kristo ninaenda kuzivunja, ninaharibu katika jina la Yesu kila namna ya mafatilio katika ndoa yako, kila namna ya mafatilio katika mahusiano yako, kwa jina la Yesu ninaenda kuvunja nikiharibu kwa jina la Yesu.
Kila roho inayosimama ili kuharibu familia zetu, ili kuharibu ndoa zetu, saa hii ya leo tunajitenga sasa na hizo roho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia siku ya leo ukapate kwenda kuwa safi, utakapoingia kujiconnect katika hii madhabahu, amani ikapate kwenda kutawala kwenye ndoa yako, ikatawale kwenye mahusiano yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ile hali ya maugomvi ya ovyo ovyo ninaikemea, ninaharibu kwa jina la Yesu, ikashindwa, ina mamlaka, ina fungu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Amani ikatawale huko katika jina la Yesu. Kemea na kuvunja mafatilio kwa watoto wako.
Ndio, ndio.
Kama una watoto kemea karabasika kwa jina la Yesu Kristo.
Roho za kufuatiliwa, roho ya ufuatilizi kwa watoto, roho ya kufuatiliza watoto, kwa damu ya Yesu Kristo tunakataa mafuatilizi ya magonjwa, balaa, nuksi, mikosi inayofuatilia watoto wetu tunaondoa sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila roho zote za mafatilizi zinazofuatilia watoto katika kuharibu watoto, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, roho za mafatilio ya magonjwa, roho za kufuatiliwa katika elimu zao, kwa jina la Yesu Kristo ninazivunja.
Watoto wangu wakawe wazima, wakawe na afya, wakawe na ulinzi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yamkini wameunganishwa katika madhabahu za kimapepo, madhabahu za ukoo, kwa jina la Yesu ninazifuta, ninavunja kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Watoto wetu wakawe wema, watoto wetu wakawe kufanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kila namna ya ramli na vioo vinavyomulika maisha ya watoto wangu, maisha ya watoto wako, leo tunaenda kuvunja, tunaziharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Yesu, haleluya. Tunaharibu kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Ninaenda kutamka ya kwamba kuanzia leo kila nguvu inayoua maono yako, inayoua mafanikio yako, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru zikashike moto kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio, ndio. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, katika jina la Yesu.
Ninavunja katika jina la Yesu. Ninatuma ule moto ukapate kwenda kupita, ukaende kuharibu kila mafanikio, mafatilio katika mafanikio yako, kila mafatilio yanayoharibu maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu ninatamka ya kwamba kila namna ya mafatilio yanayofuatilia maono ya watoto wako kwa jina la Yesu, kuanzia siku ya leo ninafuta, ninaharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Kama msemaji wa madhabahu hii ya Riseta, ninaenda kutangaza ya kwamba shetani una mamlaka ya kukamata yoyote, aidha ni watoto au yoyote ambaye amejikonekti mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo, katika kuharibu muda wake, katika kuharibu afya, katika kuharibu uchumi, katika kuharibu furaha, katika kuharibu watoto wao, katika jina la Yesu ninatamka ya kwamba madhabahu zilizoshikilia zikavunjike kuanzia leo, zikaharibike kuanzia leo.
Yes. Ndio, ndio, ndio. Yes. Ndio. Yes. Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila namna ya vioo na ramli zinazomulika watu watakaokuwa wamejikonekti katika hii madhabahu zikashindwa na kuvunjika, hivyo vioo vikavunjike, hizo ramli zikavunjike kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu.
Shetani, achia muda wa watu, shetani achia afya za watu, achia uchumi wa watu, achia maono ya watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninakuunganisha katika hii madhabahu katika jina la Yesu, madhabahu ya Riseta, adui asikuone kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Katika
Kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, pokea nyakati nzuri katika jina la Yesu.
damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Katika jina la Yesu.
Pokea katika jina la Yesu, sema napokea katika jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea furaha, pokea mafanikio, pokea uzima, pokea kukombolewa katika jina la Yesu.
Napokea kwa damu ya Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Katika ile mikono ya ibilisi ninatamka akaachie katika jina la Yesu, akakuachie katika jina la Yesu, akaachie uchumi wako, akaachie maisha yako, akaachie mafanikio yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa nenda kajitenge, kajitenge na kila madhabahu zilizounganishwa nawe kwa namna yoyote ile, au kwa kujua au kwa kutokujua. Kila mmoja Jitenganishe na madhabahu za kipepo, aidha umeunganishwa kwa kujua au kwa kutokujua. Nikisema kwa kujua namaanisha nini? Yamkini labda uko nyumbani kuna matambiko ambayo yamefanyika kwa ajili ya kukuunganisha, au umeunganishwa hata wewe pasipo kujua. Vunja, kwa sababu leo tunaenda kuingia kwenye madhabahu mpya. Karabasika, katika jina la Yesu Kristo ninavunja na kuharibu kila namna ya madhabahu ambazo nimeunganishwa, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, ninajitenga na kila madhabahu ambayo nimeunganishwa, madhabahu yote ambayo niliunganishwa, madhabahu za kidini, madhabahu za ukoo, madhabahu za mtaa ambazo nilijiunganisha pasipo kujua au pia kwa kujua.
Madhabahu yamkini za kijiji, yamkini za ukoo, yamkini za familia, siku ya leo ninaenda kujitenga nazo kwa jina la Yesu, kwa sababu siku ya leo ninaenda kuungana katika madhabahu nyingine, madhabahu ya Riseta ambayo Mungu ametoa oda kuunganika nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia siku ya leo najitenga nazo sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Najitenga nazo leo kwa damu ya Yesu Kristo. Najitenga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Najitenganisha leo kwa Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Madhabahu za kimapepo ninajitenga nazo katika jina la Yesu.
Tenga na madhabahu zote za mapepo, madhabahu za ufalme wa giza, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yamkini nimeunganishwa hata kwa kupitia jina, ninajitenga nazo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninatuma moto ukapate kwenda kuzikamata na kuziteketeza katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa Bwana Yesu,
Zikateketee, zikateketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
mfalme tembea na madhabahu hizo ukiziondoa, ee Bwana, kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo.
Rabashaka pasika, tuma moto ukaende kuharibu kila ambaye anajaribu kukuharibu, kila ambaye anajaribu kuharibu cha kwako chote.
Moto wako Yesu arabasika, moto wako Yesu ukapite, ukapite sasa, moto wako Yesu ukapite kwa jina la Yesu Kristo.
Tuma moto, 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 moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, ukaharibu kila anayejaribu kuigusa familia yangu kwa jina la Yesu.
Toa mashambulizi, mashambulizi madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo, moto ukashuke wale ambao Bwana Yesu wanasimama juu yetu, hatua, tunaachilia fire, tunaachilia moto, moto,
Ninatuma moto, ule moto alioita Eliya, ukapita ukaharibu, ukaharibu katika jina la Yesu, ukaharibu hizo madhabahu, ukaharibu katika jina la Yesu. Yamkini kuna wachawi ambao wanajipanga katika kuleta uharibifu.
moto, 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 moto wako
Katika jina la Yesu ninaenda kuvunja, ninaharibu kila nguvu za giza zinazotumwa kwa familia. Ninaenda kila atakayejaribu akakutane na moto, akakutane na moto, akateketee.
moto wako Yesu, moto wako Yesu kashuke kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu,
Kila atakayejaribu kukuunganisha katika madhabahu za namna yoyote, akakutane na moto, akakutane na moto, akateketee.
kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Moto ukawe majibu yake, moto ukawe uharibifu kwake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu kwa uwezo wako, asante Yesu kwa kutupenda, asante Yesu.
Karabasika, karabasika, vunja kila ambacho kinatumiwa. Unajua wachawi wana kawaida ya kuweza kuchukua chochote cha kwako, au nywele au nguo au kitu chochote kwa ajili ya kwenda kukuharibu, hata ni jina, hata kitu chochote. Sasa jitenge na kila chochote ambacho yamkini labda kimechukuliwa na kinafanyika mateso katika maisha yako. Unakuwa ufanikiwi, unakuwa hakuna maendeleo, familia inapigika. Sasa nenda kavunje, kajitenge na kila namna hii.
Ninajitenga na kila nguo iliyochukuliwa na wachawi, najitenga na kila nywele iliyochukuliwa, najitenga na kila chochote ambacho kilichukuliwa kwa ulimwengu wa roho kwa kupitia uchawi.
Karabasika, katika jina la Yesu Kristo ninaenda kujitenga pamoja na familia yangu, naitenga na kila namna chochote kilichochukuliwa katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili.
Leo najiondoa huko sasa, najitenganisha kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, najitenganisha, najitenganisha na kila uchawi, na nguvu za giza, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Siku ya leo ninaenda kujikomboa huko, ninaenda kujitoa huko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichochukuliwa aidha katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa namna yoyote kimwili, leo ninaenda kujitenga nacho kwa jina la Yesu. Ninaitenga na familia yangu, ninatenga na watoto wangu, ninatenga na ndugu zangu, ninatenga na jamii zangu kwa jina la Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, najitenga, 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 najitenga.
Ninawatenga na washirika wote wa Riseta mahali hapa. Yamkini wameunganishwa kwa namna yoyote, yamkini kuna chochote kilichochukuliwa.
Arabasika, ripakonda ora babasikiriandorabasika.
Siku ya leo tunaenda kujitenga nacho kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo tunajitenga, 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 tunajitenganisha.
Rabashaka pasika robo sika rabasantoria, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa tunaenda kufanya hilo tendo sasa la kujiunganisha katika hii madhabahu, kama tulivyosema kwamba tunajiunganisha kwa sadaka. Sasa kwa wale ambao tutakuja kuweka hapa madhabahuni hapa chini, kwa hawa ambao wako kwenye simu wameshatuma sadaka zao, kwa hivyo nitaziweka hapa, lakini wao nitawapa namna ya kuweza kujiunganisha. Lakini kabla ya kuweka, kila mtu utashika mkononi.
Sasa kwa wale ambao wako kwenye simu, ulitumia simu kutuma hela. Ile simu uliyoitumia anza kuishika kwa mkono wa kulia wakati naomba. Na hapa kama una sadaka yako ya kujiunganisha, ishike kwa mkono wa kulia. Alafu nitafika mahali nitakwambia uibadilishe kwenye mkono wa kushoto. Kwa hiyo wewe wa kwenye simu anza kushika hiyo simu kwa mkono wako wa kulia. Sadaka yako iko hapa.
Amen.
Na mimi nitaenda kuomba. Nafikiri kila mtu ameshashika.
Amen.
Ninaomba userious. Shika hiyo sadaka yako, maanisha kwenye ulimwengu wa roho, ona ukijiunganisha kwa yale tuliyosema mahali hapa. Sijui niarudie kidogo ili ukumbuke. Naomba niarudie kidogo. Nilisema kwamba Mungu amekusudia. Niliandika wapi? Mungu amekusudia kukuinua kifedha. Baada ya kujiunganisha mahali hapa, Mungu amekusudia kuanzia sasa akuinue kifedha. Kwa hiyo wakati ninapoomba hapa, ona kabisa katika ulimwengu wa roho kwamba tayari unainuliwa katika ngazi mpya ya kifedha. Lakini pia uone kwamba unaongezeka katika hali zote, katika maono yako, katika afya yako, katika uchumi, katika kazi na katika kila hali, uone kwamba unaenda kuongezeka kwa sababu Mungu ameahidi ya kwamba anataka kukufanyia hivyo. Lakini pia uonekane wa thamani. Jione kuanzia sasa hivi katika ulimwengu wa roho umekuwa wa thamani, kwamba kuna uthamani ambao Mungu anaenda kukuvisha kuanzia sasa. Lakini ukaone kwamba hata kama kuna roho ya kuchukiwa, sasa hivi unaenda kuwa na kupendwa na kukubalika na watu. Lakini pia uone kwamba unapata kibali cha kupata fursa mbalimbali. Ona namna hiyo. Tuko wote.
Amen.
Basi ninaomba utafunga macho yako, kwa sababu kwa kufunga macho unaweza ukaconcentrate zaidi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Jehova, ninakuja mbele zako kama msemaji wa madhabahu hii ya Riseta, ambayo Mungu umekusudia watu wako siku ya leo wakaunganike mahali hapa ili wakaweze kwenda kuambatana na zile baraka ambazo umekusudia. Basi ninaomba kuanzia dakika ya sasa wakapate kwenda kupokea zile zote ambazo umeahidi kwao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wakapate kwenda kupokea, wakapate kwenda kufanikiwa, wakapate kwenda kuwa katika ngazi mpya, wakapate kibali, wakapate uthamani, kila watakapopita wakaonekane uthamani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Badilisha, peleka mkono wa kushoto. Na kwenye simu huko, ile simu ulishika na mkono wa kulia, sasa ishike kwa mkono wa kushoto. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu ulisema ya kwamba katika madhabahu hii kila atakayeingia mahali hapa, kila atakayejiunganisha, yamkini ameingia na tatizo la namna yoyote, ataenda kufunguliwa. Yamkini kuna hali zozote za vifungo vya namna yoyote vitaenda kukatika. Nami ninaenda kuwaunganisha sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kitakachotendeka mahali hapa cha katika ulimwengu wa roho, wakapate kwenda kupokea, wakapate kwenda kupokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pamoja na familia zao, pamoja na jamaa zao ambao wamehitaji kuwaunganisha katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wangu kwa sababu utaenda kuwaonekania kama vile ulivyosema ya kwamba hii ni madhabahu ya tano duniani ambayo umeweka, kuna jambo ambalo unataka kutenda. Basi Baba, ninaomba watu hawa walioko mahali hapa pamoja na hawa walioko kwenye simu, usimpite hata mmoja, wakapate kwenda kufaidi hizo baraka za katika ulimwengu wa roho, lakini pia katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Basi we mwenyewe jitamkie sasa, jitamkie yale Ya kujiunganisha mahali hapa, zile baraka za mahali hapa na kila kitu kwa jinsi ambavyo Mungu atakujalia.
Ninajiunganisha kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninasogea mbele zako.
Ninajiunganisha na baraka zako ambazo mahali hapa.
Ninasogea mbele zako Mungu wa rehema, kama vile ulivyosema ya kwamba hakuna ambacho utaacha kunionyesha, hakuna chochote ambacho utaacha kunionyesha pale anapotokea mtu kuja mbele yangu akiwa na hitaji la namna yoyote, ya kwamba utaenda kunifunulia na kuonyesha njia ya kuweza kutatua hilo tatizo alilo nalo.
Ninajiunganisha mfalme wa amani. Najiunganisha Mfalme wa amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu Kristo, najiunganisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa baraka zote ambazo umeachilia mahali hapa katika jina la Yesu. Umeachilia kwenye madhabahu hii ya Mseka. Nami naomba Bwana Yesu Mseka ukafanye kazi ndani yetu katika jina la Yesu takatifu.
Basi siku ya leo Bwana, ninaendelea kujiunganisha mahali hapa nikikuomba yale yote ambayo umenikusudia kuyatenda katika madhabahu hii yakapate kwenda kuchanua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yakapate kwenda kuonekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, asante Yesu. Amen. Sasa utakuja na hiyo sadaka yako utaiweka hapa chini madhabahuni. Amen. Na za hao wengine ambao wamekwisha kutoa nazo pia ninaweka hapo pamoja na karibuni. Karabasika. Bwana Yesu, onekana kwa ajili ya watu hao. Mungu wangu, wanapoleta sadaka zao kujiunganisha katika hii madhabahu, Mungu wangu, Mwokozi wangu, ukapate kwenda kuonekana, ukawaonekanie Mungu, ukawajalie yale yote ambayo umeyakusudia juu yao, wakaweze kwenda kuyapokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wangu kwa sababu mwema tena ni mwaminifu. Asante kwa kuwa utaenda kuwalinda. Asante kwa kuwa utaenda kuwaonekania. Asante kwa sababu wameenda kupiga muhuri katika madhabahu hii ya kwamba wanaenda kukutazama wewe Jehova Eli Elioni, Jehova Shama, Mungu ulioko mahali hapa. Oh, rabashaka pasika ribo to santorianda rabasikanterianda riko sepo teposika na rabasantoria, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Jehova. Bwana Yesu, ninaomba ukapate kwenda kuwapa uthamani. Nenda kawathaminishe Jehova, kawawezeshe Mungu wa rehema, kama vile walivyosimama mahali hapa. Ibilisi asije akawaona, Ibilisi asije akawaharibu, Ibilisi asije akawapoteza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, kila atakayekuwa ametamka lolote akapate kwenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba na kushukuru. Amen.